Utunzaji bora wa vifaranga unahakikisha uendelevu wa kipindi muhimu cha kuunda mfumo wa mayai. Kipindi cha kutunza vifaranga ni kutoka wiki 1 hadi wiki 30 katika kipindi cha kutaga mayai. Katika somo hili utaonyeshwa juu ya mambo muhimu ya utagishaji wa mayai na uzalishaji bora. Utunzaji wa vifaranga unaweza kugawanywa katika awamu sita: maandalizi kabla ya kuanza, kuwakaribisha na maisha, mwanzo, ukuaji wa mifupa, makuzi, ukuaji wa misuli, kubalehe, mpito na safu ya awali ya utagaji. Kabla ya kuwasili kwa vifaranga, kuandaa nyumba ya kulelea, vunja mapazia, safisha vifaa vyote na banda vizuri, zoa takataka kutoka kwa kundi lililopita, kukarabati mashimo na kufanya kazi ya matengenezo, kuondoa wadudu wote kwenye banda, ondoa eneo la kujifichia kwenye kona zote, pasha joto banda hadi angalau digrii 34 kabla ya kuwasili kwa vifaranga. Kabla tu ya kuwasili kwa vifaranga, weka maji ya kutosha na sahani za kulisha kwa ajili ya vifaranga. Jaza sahani za kulishia na Koudijs kabla ya kuanza gadas. Jaza maji safi ya kunywa. Baada ya kuwasili, ondoa masanduku na kuhakikisha vifaranga kuwa na maji safi na chakula cha kutosha. Tabia zao hujionyesha wakiwa wanastarehe. Maendeleo ya matumbo hujenga uwezo wa ukuaji na uhai. Chakula cha mwanzo cha Gadas kimetengenezwa ili kuchochea maendeleo ya mapema ya njia ya utumbo. Tumia chakula hicho cha Koudijs peke yake katika wiki ya kwanza, na hatua kwa hatua uhamishe kwenye lishe ya kwanza. Wiki 6 zijazo ni muhimu kutengeneza uwezo wa mwili na uchangamfu, maendeleo ya mifupa yake kwa hatua hadi kufikia ubora wa ganda la yai. Katika kipindi hichi cha mwanzo, usumbufu wowote unaweza kujitokeza kipindi cha kutaga mayai. Hakikisha kwamba anajificha vizuri ili kuhifadhi joto pamoja na uingizaji hewa safi na kuzuia kiu na njaa. Baada ya kukamilisha hayo maendeleo ya viungo muhimu, vifaranga huingia katika hatua ya kukua. Katika kipindi hiki, vifaranga huongeza ulaji na unywaji wa maji. Mahitaji ya lishe ya ndege anayekua polepole, mabadiliko. Kubadili hatua kwa hatua kwa chakula chao. Fuatilia mchanganyiko na maelekezo yanayopatikana kwenye tovuti ya Koudijs. Hakikisha kurekebisha idadi ya urefu wa vyombo vya chakula na maji kulingana na ukuaji wa ndege. Baada ya kuongezeka kwa kasi ya ukuaji wa umri wa wiki 10 hadi 12, mitetea inaingia katika hatua nyingine ya maisha, maendeleo ya kukomaa kwa mfumo wa uzazi. Awamu ya maendeleo ni ya kipindi ambacho mitetea hukomaa na huongeza nusu maendeleo ya uzazi. Uwezo wa ulaji wa chakula huchochewa na jinsi chakula kilivyochanganywa. Ulaji wa juu wa chakula ni muhimu kuzuia ukosefu wa nishati mwilini baadaye katika kilele cha utagaji. Na kuku wafikie malengo ya uzito wa mwili kwa wakati kabla ya kuanza kwa yai la kwanza. Katika kipindi hiki, nishati itabadilishwa kuwa ukuaji wa misuli na katika maendeleo ya viungo vya uzazi. Katika wiki 17 hadi 18, viungo vya mitetea huchochewa na urefu wa mchana. Furaha inapoongezeka, uzalishaji huchochewa karibu sana kuweka viota. Viota vinapaswa kuhamishiwa kwenye nyumba ya kutagia na upatikanaji wa viota vya kutosha. Katika chakula cha mpito cha Koudijs, ongezeko la hatua kwa hatua kwa madini ya calcium na virutubisho vingine huingizwa kwa vipindi tofauti tofauti. Kuku wanapaswa kupitia hatua tofauti za makuzi. Makuzi yanaendelea hadi wiki 30 na inakamilisha kipindi cha ukuaji. Wakati manyoya ya chini yanaonekana kwenye sakafu, usiwaondoe, wanakusaidia kuangalia tabia ya ndege. Ni muhimu kwa mitetea kupitia hatua za malezi yote kwa awamu ya mafanikio ili kufikia muundo sahihi wa wiki kwa wakati na kuingia katika awamu ya kwanza kutaga yai. Mitetea iliyokuzwa vizuri ni matokeo ya lishe bora, usimamizi mzuri na uangalifu mkubwa. Hii inatoa ishara bora kwa mafanikio na kudumu katika kipindi cha utagaji. Unataka kujua zaidi? Wasiliana na mtaalamu wako wa Koudijs kwa taarifa zaidi juu ya ufugaji wenye mafanikio. www.koudijs.co.tz.